Huu ni wasaa wa chakula cha ubongo, na leo kupitia hapa chakula cha ubongo, karibu uweze kufahamu dawa ya kutibu maumivu ya jino ama kutibu meno aina zote ambayo yanauma. Ama kwa hakika tatizo la meno limekuwa likisumbua sana watu wengi, na kutokana na maumivu yake kuwa makali, watu wengi huchukua hatua ya kwenda hospitali kung'oa kabisa. Leo nakufundisha jinsi ya kutengeneza dawa nzuri na rahisi sana, tena isiyokuwa na gharama yoyote ile. Kama meno yako yanauma, meno yako yamebenjuka, meno yako yamevimba fizi na meno yako pia yametoboka, yanauma, cha kufanya, chukua matunda aina ya ndulele, yaani tulatula ama wengine huita nyanyapori. Chukua hayo matunda kiasi cha 4 hivi mpaka 5. Kisha yakate vipande viwili. Tunda moja kata katikati. Chukua matunda aina ya ndulele, wengine huita tulatula, wengine huita nyanyapori. Chukua matunda hayo kiasi cha matunda 4 au 5. Kisha yakate vipande viwili, yani kila tunda moja kata katikati. Kisha chemsha kwenye maji. Baada ya kuchemka vizuri, yapoze maji hayo. Kisha chuja kuondoa zile mbegu. Alafu changanya na mafuta ya taa kiasi cha matone 3. Sasa cha kufanya, namna ya kutumia, unapomaliza kula chakula cha jioni, kipindi unakwenda kulala, chukua yale maji kisha yaweke mdomoni bila kumeza. Weka mdomoni kwa muda wa dakika 5. Naam, weka mdomoni kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Kisha baada ya hapo usisukutue mdomo wako, nenda kalale. Yaani hayo maji ukiweka mdomoni dakika 5 mpaka 10 yateme, alafu usisukutue wala nini, nenda kalale. Utafanya hivyo kwa muda wa wiki moja. Tatizo la meno aina yoyote ambayo yanakusumbua itakuwa imekwisha na utakwenda kupona moja kwa moja.